Naitwa Bohela Lunogelo, ni mtafiti katika taasisi hii ya ESRF. ESRF imeombwa na TARURA. TARURA ni wakala wa barabara mijini na vijijini, kufanya tathmini ya matokeo ya uboreshaji wa barabara ambazo zinafanyika nchi nzima. Unajua, ili unapoweka keza hela ya umma, fedha za umma, unataka ziwe na matokeo chanya ya kuleta maendeleo kule vijijini na mijini. Lakini kwa utafiti huu tutalenga zaidi kuangalia kule vijijini, je, kabla na baada ya barabara kuboreshwa kumekuwa na tofauti gani? Sasa hii itasaidia kujenga hoja kwa TARURA kwamba unaona kwa wale wabunge wetu wanapopanga bajeti kwamba unaona tukiboresha barabara kunakuwa na maendeleo ya aina fulani kiuchumi na kijamii. Kwa leo ili tuweze kufanya utafiti imebidi tuite wasaidizi, watafiti wasaidizi kama 30 ambao watatawanya katika mikoa ambayo tutafanya utafiti. Na mafunzo haya ni ya siku tatu tuseme, leo na kesho, lakini vile tutafanya kama majaribio, kama wanaita mock interview, kuona jinsi ile utafiti au mahojiano yatakavyoenda. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba tukishamaliza kazi katika mikoa ambayo tumeichagua tutaenda, TARURA sasa watakuwa na ushahidi wa kujengea hoja kwa wale wanaotenga fedha za umma kwa ajili kwamba TARURA ipewe hela zaidi ili iweze kuboresha barabara zaidi, mikoa zaidi, wilaya nyingi zaidi na vijiji zaidi.
Kwa hiyo kutokana na mafunzo hayo tumepata maarifa na mbinu jinsi gani za kuuliza maswali, kufahamu aina za barabara, kujua changamoto gani ambazo zinapelekea barabara wakati mwingine kuwa na matatizo au wakati mwingine barabara zinatakiwa ziwe vipi, serikali inazitazama vipi hizi barabara katika kuangalia utunzaji wake na vitu vingine tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Thomas Mkondola, ni mmojawapo wa washiriki wa mafunzo yaliyotolewa leo hapa ESRF kuhusiana na mradi mbalimbali unaofanywa na TARURA. Kupitia mafunzo haya nimejifunza vitu vingi hasa kuhusiana na TARURA, jinsi inavyofanya kazi, na pia nipo tayari kwa ajili ya kufanya kazi ambayo iko mbele kwa ajili ya TARURA.
Mumeaminika na ESRF katika kufanya kazi hii. Kwa hiyo baada ya kuwapitisha kwenye hizo tools za kukusanyia taarifa, basi tunaomba mkienda katika maeneo ya kazi mikoa mtakayopangwa, basi muweze kuzikusanya kama mlivyoelezwa. Maanake wakati mwingine kuna watu wengine wanatengeneza data au wanapika data. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano mkubwa kupata taarifa sahihi.